Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, na kutoka Abi Huraira Mungu amwiradhi, anna Rasulullah sallam qala ya'raqu an-nasu yawm al-qiyamati hatta yadhhaba araquhum fil ardi 70 dhira'an wa yuljimuhum hatta yablugha adhanahum, muttafaqun alayhi. Wa ma'na yadhhabu fil ardi yanzilu wa yaghusu. Haya, kutoka Abi Huraira Mungu amwiradhi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema ya'raqu an-nasu, watatoka jasho watu yauma al-qiyama, siku ya kiyama, hatta yadhhaba araquhum, mpaka litakwenda jasho lao fil ardhi, katika ardhi, 70 dhira'an, kiasi cha dhiraa 70. Sasa itakuwa ni bahari au mto huo mkubwa sana. Wayuljimuhum, na itawafika puani, ndio ile lijamu, yani jasho litawafika puani, hatta yablugha adhanahum, na mpaka wakati mwingine litafika kwenye masikio yao. Muttafaqun alayhi. Wa maana yadhhabu fil ardhi, kwa maana atakwenda katika ardhi, yanzilu wa yaghusu, yatateremka na kuzama ndani ya ardhi. Wa anhu, na kutoka kwake tena Abu Huraira qala kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idha sami'a wajbatan faqala hal tadruna ma hadha, idh sio idha, kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh sami'a wajbatan faqala hal tadruna ma hadha, qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, qala hadha hajarun rumiya bihi fi an-nari mundhu 70 kharifan fahuwa yahwi fi an-nari al-ana hatta intaha ila qa'riha fasami'tum wajbataha, rawahu Muslim. Wajiba namba moja chini kanitafsiria saqta. Anasema Huraira, kunna, tulikuwa ma rasulillahi, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, idh samia, mara akasikia wajba, kishindo, kishindo kama kitu kimeanguka, au wengine watafsiri mshindo, akasikia mshindo au akasikia kishindo. Na ili mshindo linakuwa jina vile vile la mtu. Wako watu wanaitwa mshindo. Mshindo maana ni sauti ya kitu kilichoanguka kwa nguvu, bu. Kishindo au mshindo. Akasikia mshindo, akasikia kishindo. Faqala, akasema hal tadruna ma hadha, mnajua nini hiki? Qulna Allahu wa rasuluhu alam, tukasema Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua zaidi. Qala, akasema hadha hajarun rumia, hili ni jiwe limerushwa, bihi fi nari, katika moto, mundu 70 kharifan, tangu misimu 70 iliyopita. Yeye kaitafsiri chini huko aman, miaka 70 iliyopita. Fahuwa yahwi fi nari, basi jiwe hilo linaporomoka motoni lana hivi sasa, hata ntaha ila qa'riha, mpaka lilipofika kwenye kina chake cha moto chini. Fasami'tum wajibata, ndio mkasikia kishindo chake. Rawahu Muslim. Ina maana wakati mwingine Mtume sallam alikukana kana masahaba zile mukashafati, watu tasawuf wanaita mukashafati, kufichuliwa mambo ukaoneshwa au ukayasikia, ilikuwa yanamkuta yeye, na wakati mwingine baadhi ya masahaba wanapata karama hiyo ya kusikia. Hawezi kusikia kila mtu, lakini yeye anafanyaje? Anasikia. Na wakati mwingine masahaba waliokaa naye kwa mujibu wa daraja zao, nao wanasikia. Wakisikia ndo wanaambia mmekisikia kitu fulani, tumesikia, basi hicho ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Yaani Mwenyezi Mungu alikuwa anawapa kuyaona mapema yale ya mukashafati, ambayo ni mambo makubwa. Tukiyazungumza zungumza, kuna baadhi ya watu wanabeza kwa sababu wengine hawana vionjo vya mambo haya na wengine hawayajui. Najua kuna watu wanafanya ubishi sana katika mambo haya. Wako wanaodhani kuwa yanawakuta mitume tu, lakini wako wanaosema hata vipenzi vya Mwenyezi Mungu yanaweza kuwakuta. Kwa mitume haina shaka, wanapata mikashafa ya kila aina, wanafichuliwa mambo mbalimbali. Qur'ani inathibitisha hayo, hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinathibitisha. Ikutoshe wewe kwenye Qur'ani mambo mawili tu. Moja, Nabii Yaqub alipoambia wanawe, inni la ajidu riha Yusufa laula an tufanniduni. Suratu Yusuf. Yuko Kanaani, mbali kabisa na Misri. Na kule Misri Nabii Yusuf kashawapa watu kanzu, idhhabu biqamisi hadha faalquhu ala wajhi abi yartadda basira, chukueni kanzu hii kaiwekeni mbele ya uso wa babangu, atarudi anaona. Falamma fasalat al-iru, ulipopambanuka tu msafara kutoka Misri ukauacha mji wa Misri tu, sio umeingia nchi nyingine. Yani kama hapa tuseme meli shavuka chumbe tu. Qala abuhum, baba yao akasema kule, inni la ajidu riha Yusufa laula an tufannidun, mimi hivi sasa naipata harufu ya Yusuf, ingawa ningesema hivi mtaniambia kichaa, mtaivunja hoja yangu, mtanikatalia, lakini nakwambieni nasikia harufu ya Yusuf. Mukashafa mkubwa kweli kweli huo umemkuta. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ndio usiseme tena.
Aliposema la tadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina, la laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bilhaqqi, Mwenyezi Mungu amemsadikishia mtume wake ndoto yake kwa ukweli. Ilikuwa vipi? La tadkhulunna almasjida alharama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafuna, mtauingia msikiti mtukufu wa Maka nyinyi ikiwa mmenyoa vichwa vyenu au mmepunguza, hamuogopi chochote, aminina, mkiwa na amani kabisa. Aliliona kabla halijatokea. Kwa mitume mukashafa ni kitu cha kawaida, kuoneshwa kitu kitakachotokea mbele au kitu ambacho kinatendeka mbali. Haya yapo. Sasa je, masahaba na wao wakiwa wako naye hawawezi kupata? Na je, vipenzi wa Mwenyezi Mungu wengine wa kawaida duniani Mwenyezi Mungu hawezi kuwapa? Hayo ndio maneno ya mjadala kwa wanazuoni. Hatuna haja ya kuingia sana huko, tutavutana, wengine watasema hivi, wengine watasema vile, wengine maana sasa hivi wataanza kusukuma Sheikh Msaba kumbe ni mtu wa tasawufu, kumbe mtu wa hivi. Maana siku hizi wenzetu hawa wao wakisha kukuchukia wanakutafutia jina. Umenifahamu? Watakuta jina lolote unalotaka wao. Kwa hivyo haina haja sana kwenda huko, sisi tuko kwenye taaluma, hatuko kwenye masuala ya makundi. Elimu inasema vipi? Tumeelewana eh? Haya, kwa hivyo nao ni mukashafa huo. Ya laitani tungekuwa nao tukapata daraja hizi na sisi. Kwa hivyo ndo akasema idh samia wajibatan, ndaposikia mshindo, faqala hal tadruna ma hadha, mnajua nini mshindo huo au kishindo hicho? Qulna Allahu wa rasuluhu alam, tukasema Mwenyezi Mungu na mtume wake wanajua zaidi. Qala, akasema hadha hajarun rumiya bihi, hili jiwe limerushwa fi nari, katika moto, mundhu 70 kharifa, tangu misimu wa miaka 70. Fa huwa yahwi, basi hilo jiwe linaporomoka fi nari, motoni, lana, hivi sasa, hata ntaha ila qaria, mpaka limefika kwenye kina chake kule chini. Fasami'tum wajibata, ndo mkasikia kishindo chake. Rawahu Muslim. Anataka kuonesha kuwa moto urefu wake na shimo lake mpaka Mwenyezi Mungu atakapouliza halimtalati watakulu fatakulu, bali kuna fe halimtalati fatakulu hal min mazid. Je, umejaa? Moto utasema kuna nyongeza, lete. Na habari ndio hiyo. Wa an Adi ibn Hatim radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Kati ya fatha te au kati ya dhamma turjuman, tarjuman sio turju. Haya, fayandhuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru ash'ama minhu fala yara illa ma qaddama wa yanzuru baina yadayhi fala yara illa an-nara tilqa'a wajhihi fattaqu an-nara walau bishiqqi tamratin muttafaqun alayh. Hadithi inasema kutoka kwa Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, ambaye huyu na baba yake wana historia ya kuwa katika dini nyingine. Waarabu wachache sana ambao walikuwa katika dini nyingine hawakuwa washirikina, alafu baadaye ndo wakaja wakaslimu. Ukisoma katika tafsiri kwenye ile ittakhadhu ahbarahum wa rubanahum arbaba min dunillahi wal masih ibn Maryam, anatajwa huyu na habari zake kidogo pale, lakini alisilimu akawa sahaba kwa kweli, lakini sahaba ambaye alianzia katika dini ya Kikristo. Ni masahaba wachache sana wa aina hii waliokuwa Wakristo alafu wakaja wakawa Waislamu. Wengi wao walikuwa ni watu wa kuabudu masanamu. Huyo Adi bin Hatim radhiallahu anhu qala, akasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam kasema, ma minkum min ahadin, hakuna yote miongoni mwenu, illa sayukallimu rabbuhu, isipokuwa atasemeshwa na Mola wake. Laisa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna baina yake na baina ya Mwenyezi Mungu mkalimani. Hili ni jambo ambalo siku moja mtu mmoja aliniuliza, Mwenyezi Mungu atasema na watu wote vipi hawa na kila mtu na lugha yake, sitakuwa tabu? Nikamwambia hujajua uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini inaonekana sio tu hujaujua uwezo wa Mwenyezi Mungu, hata hii dunia hujaijua bado. Nikamwambia Umoja wa Mataifa una lugha saba unazozitambua kwamba ni lugha za Umoja wa Mataifa. Ukiingia kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, wewe lugha yote katika lugha hizi saba unaruhusiwa kutumia. Na pale pana kwenye kiti chako unachokaa pana ile mic unaipinda hivi ile ya kusqueeze ya kuinamisha. Alafu kuna ma earphone unavaa, unakuwa kama DJ. Unasema pale kwa lugha ya Kiswahili, Kiswahili pia kimeingizwa. Mheshimiwa mwenyekiti wa kikao, basi kuna chombo kinatafsiri kwa lugha zote saba, kila mmoja kwa mujibu alivyovaa yale madubana, na pale anachagua lugha kusikilizia, anabonyeza. Kwa hivyo ikija kwa lugha ya Kiarabu yule atasikia al-muhtaram sayyid rais al-majlis.
Akibonyeza lugha ya Kiingereza itakuja Honorable Mr. Chairman of this meeting. Akibonyeza Kifaransa itamwagika Kifaransa. Lugha zote zile zinatafsiriwa kwenye mtambo mmoja kwa mujibu wa unavyosema wewe. Hii dunia tu, sio akhera. Utaalamu wa dunia tu ushafika hapo. Sasa aliyewaumba binadamu na kuwapa hizi akili za kufanya anashindwaje? Hata kwenye simu sasa hivi unaweza. Haya, unaona kazi ishaingia system hiyo, lakini system maalum au program maalum mpaka uinstall. Unaona? Hiyo kwa ajili kwenye sauti au kwenye maneno, misamiati, kwenye message. Ipo kwenye Google sasa hivi mpaka sauti. Haya, tushafika. Sasa ikiwa binadamu wameweza kuyatengeneza haya, lakini tu kule wanashurutisha, wanasema kule Umoja wa Mataifa uzungumze lugha ambayo imo ndani ya kamusi. Usiosema mambo dukina minya kandamiza Kule haitotafsirika kwa sababu kwenye kamusi haimo, kwa sababu ile programu yote wamechukua haya makamusi ya kila lugha, wametumia system ya kamusi. Kwa hivyo acha longolongo mshikaji, Kausha basi minya, Na hivi na hivi, mbonyeze basi jamaa huyo, Itakuwa haikubali hiyo, italeta kwa translation mengine. Lazima uzungumze fluent, lugha fasaha iliyokuwa programmed kwenye vile vyombo ambayo imetumika kwenye kamusi sanifu la kila lugha inayohusika. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna hivyo. Hata ukitaka lugha ya Kihuni mtakwenda kwa sababu anajua kila kitu. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu ni makubwa kuliko haya ambayo tunayazungumza leo katika dunia. Tumefahamiana? Basi atamsemesha Mwenyezi Mungu ana kwa ana kila mtu, yani moja kwa moja bila mkalimani. Fayandhuru aymana, ataangalia aymana minu, kulia kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona isipokuwa alichokitanguliza, maana yake alichokifanya. Wayandhuru, na atatizama ashama minhu, kushoto kwake, fala yara, hataona illa ma qaddama, isipokuwa alichokitanguliza, yani alichokifanya. Wayandhuru, na atazama baina yadaihi, mbele yake, fala yara illa nara, hataona isipokuwa moto, tilqa wajhi, usawa mwelekeo wake. Fattaqun nara, basi jiepusheni na moto, walau bishiqqi tamratin, hata kama ni kwa ubale wa tende au kwa nusu tende. Sizungumzii tende ya kunywa, nazungumzia tende ya kula. Nusu tende, ziko tende refu zinakuwa kama sausage, kama sausage, kama kidole hivi. Kwa hivyo unaipitishia kisu katikati, unakata, unaweza kumpa mwenzio nusu akala na nusu ukala. Anaonesha kuwa hata kama ni kitu kidogo sana cha kumsaidia mwenzio, cha kutoa sadaka kupata thawabu, wewe fanya ili uepuke na nini, uepukane na moto. Nairudia hadithi hii, anasema ma minkum min ahadin, hakuna miongoni mwenu yoyote, illa isipokuwa sayukallimuhu rabbuhu, atasemeshwa na Mola wake, laisa bainahu wa bainahu tarjuman, hakuna baina yake na baina Mwenyezi Mungu mkalimani. Wataelewana moja kwa moja kwa lugha hiyo hiyo anayoifahamu yeye. Fayandhuru aymana minhu, ataangalia mtu kulia kwake, fala yara illa ma qaddama, haoni isipokuwa alichokitanguliza katika vitendo. Wayandhuru ashama minhu, na ataangalia kushoto kwake, fala yara illa ma qaddama, hataona isipokuwa alichokitanguliza katika vitendo. Wayandhuru baina yadaihi, atazama mbele yake, fala yara illa nara, hataona isipokuwa moto. Tilqaa wajhi, usawa wa uso wake. Fattaqun nara, basi jiepusheni na moto, walau bishiqqi tamratin, hata kama ni kwa nusu tende kutoa sadaka. Muttafaqun alayhi, Bukhari na Muslim. Tupate adhana. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إني أرى ما لا ترون أطت السماء وحق لها أن تئط ما فيها موضع أربع أصابع إلا وملك واضع جبهته ساجدا لله تعالى والله لو تعلمون ما أعلم لضحكتم قليلا ولبكيتم كثيرا وما talazzaztum, moja itakuwa na shadda. Hebu litazameni, limeandikwa vizuri kwenu. Talazzaztum, kwangu kanitilia sekna zali zote mbili, na fatha ya mwanzo hiyo. Kwangu hakufanya hivyo, zote mbili kazitia sekna. Ma talazzaztum bin nisa'i ala alfurushi, ala alfurushi, fe ina dhamma na re ina dhamma. Wala kharajtum ila suudat taj'aruna ila Allah ta'ala. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa attat bi fathi alhamzati wa tashdidi at-ta'i wa ta'ittu bi fathi at-ta'i wa ba'daha hamzatun maksura. Wal atitu sawtu ar-rahli wal qatabi au ar-rijli, kasema hiyo ni jimu au he rahli. Sasa kwangu kaitia nukta huko chini, najua hii nukta imefanywa makosa.
Na hii rekebisha sautu rahli wal qatabi washabbahahuma wa maanahu anna kathrata man fi samai min almalaikati alabidina qad athqalatha hatta attat wasuudat bidhammi as-sadi wal aini at-turuqat wa ma'na taj'aruna tastaghithuna. Baada ya kuturekebishia misamiati, sasa twende kwenye tafsiri. Na kutoka kwa Abi Dharr radhiallahu anhu qala, Mungu amradhi amesema, na huyu sahaba tumeshamsoma habari zake Abu Dharr al-Ghifari na misimamo yake jinsi alivyokuwa, na ni mtu mwenye uchamungu sana na kujiepusha sana na mambo yaliyokuwa yana utata utata, ndio maisha yake. Asema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inni, hakika mimi, la ara, kweli, inni ara, naona, ma la tarauna, msichokiona nyinyi. Attati samau wa huqqa laha an taitta, imefanya kelele mbingu na ni haki yake kufanya kelele. Imefanya kelele mbingu na ni haki yake kufanya kelele. Ma fiha mawdi'u arba'i asabi'a, hakuna ndani yake eneo la vidole vinne tu, illa wa malakun wadi'un jabhatahu, isipokuwa kuna malaika akaweka paji lake, sajidan lillahi ta'ala, anasujudu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika kila eneo la vidole vinne. Wallahi, na hapa kwa Mungu, lau ta'lamuna ma a'lamu, mngejua ninachokijua, la dhahiktum qalilan, mngecheka kidogo, wala bakaitum kathiran, na mngelia sana. Wama taladhadhtum bin nisa'i, wala msingeona raha kwa wanawake, msingepata ladha ya kuwa wanawake. Ingekuwa unashusha mzigo huku mdomo unatema shubiri, msingeona raha kabisa ya wanawake. Kwa hivyo inaonekana wanawake wana raha, lakini mngejua haya, msingeona raha. Ala alfurushi, kwenye matandiko, kwenye magodoro, kwenye vitanda, msingeona raha. Watu wazima washafahamu, watoto wadogo mjitahidi. Wala kharajtum ila suudati, na mngetoka kwenda kwenye vilima, kwenye miinuko. Tajaruna, mnaomba uokozi, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu Taala mtukufu. Rawahu at-Tirmidhi, hadithi kaipokea Tirmidhi, nzito kweli kweli. Bukhari hana, Muslim hana. Ndio tunasema tusisafirie vitabu vikubwa tu na vitabu vidogo navyo wakati mwingine. Au Tirmidhi si kitabu kidogo, lakini si mkubwa kama Bukhari na Muslim katika fani ya hadithi, vile watu wanavyowainua. Waqala hadithun hasan, akasema hadithi hii ni nzuri. Wa attat bi fathi alhamzati, kwa fathi hamza a, wa tashdidi ta'i, na kuitia shaddati atta, wa ta'ittu bi fathi ta'i ta, wa baadaha hamzatun maksura, na baada yake ni hamza yenye kisra ta'i, ta'ittu. Wal atit ni sautu rahli wal qatab, ni sauti ya msafara na mizigo au soji pia. Katabi inatafsiriwa soji, msafara na lile soji lake. Kwa hivyo ile farasi kishindo chake anapokwenda mbio, kelele, ndio maana yake. Washabahahuma, akafananisha mawili haya, wa maanahu, na maana yake, anna kathrata man fi samai, kwamba wingi walioko mbinguni, minal malaika, katika malaika, alabidina, wenye kuabudu, kad athqalatha, wameipa uzito mbingu mpaka imekuwa kama farasi mwenye soji anatembea anafanya zogo, hatta atat, mpaka ikafanya kelele. Wasuudat bidhammi sadi wal aini, kwa dhamma sadi na aini, at-turuqat, njia au miinuko. Wa maanaha tajaruna, wa maana tajaruna, na maana tajaruna maana yake mnaomba uokozi. Tufike hapa insha Allah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.